Anameremeta, anameremeta, anameremeta.
Anameremeta. Hello, bwana, mimi ni Codex presenter wako kila siku. Hizo kelele za anameremeta ulizozisikia hapo mwanzo ndicho kitu ambacho kinaendelea katika mitaa ya WCB. Bwana, dada yetu Queen Darlin, bwana, kidada yetu Queen Darlin bwana ameolewa. Sasa hivi ni jiko la mtu na tayari ameshawekwa ndani. Kupitia peji ya Instagram ya Esma Platnumz ametusanua bwana wanazengo ambao tulikuwa hatujui nini kinaendelea, kwa sababu ukipita katika peji ya Queen Darlin mwenyewe hadi sasa hivi bado haja update kitu chochote, lakini tukapita katika peji ya Esma Platnumz bana, ametusanua ya kwamba Queen Darlin tayari ni jiko la mtu kwa sasa hivi. Naam, bwana Esma Platnumz leo kupitia akaunti yake aliposti maneno yakisema ya kwamba sijui nilie, jana nilikosa ila tunairudia. Hongera sana ndugu yangu, dada yangu, Mungu akubariki katika ndoa yako, akuepushe na husda za walimwengu. Yani da, Mungu ni mwema, shem langu na kupenda, sina cha kusema wallahi. Queen Darlin jishebedue wa kuone riziki mafungu saba bana. Bwana, hizo ni maneno tu ambayo alipita nayo Esma Platnumz katika page yake ya Instagram. Naam, bwana, kwa sasa hivi Queen Darlin tayari ni mke wa mtu, tayari ameshawekwa ndani, lakini sio Esma Platnumz peke yake, pia tumeona Mama Dangote naye ameposti posti akisema ya kwamba naikumbuka simu yako ya jana asubuhi na hakika Mungu ametimiza mlichokiamua asubuhi ile. Mashallah, mashallah, Queen Darlin, ndoa iwe na amani insha Allah. Bwana, hayo ni maneno aliyopita nayo mama boss, Mama Dangote. Lakini pia Gigy Money pia naye alikuja katika ukurasa wake wa Instagram na kumpongeza Queen Darlin kwa hatua hapo hiyo. Bwana, ni hatua kubwa sana kwa dada yetu Queen Darlin. Kama Umoja TV cabinet, meza yetu ya Umoja TV hatutaishia hapa. Tutamtafuta Queen Darlin atuelezee bwana ni vipi hiyo, mbona kimya kimya sana eh? Ni imekuwaje? Mbona anaolewa kimya hivi vipi? Bwana ni fresh sana, hongera Queen Darlin. Bwana ni hatua kubwa sana katika maisha ya binadamu yoyote. Ndoa ni jambo muhimu sana bana. Naam, bwana hii ni Umoja TV na hizi ni updates. Naam.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.